Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ikiwa mimi na wewe tumepata kibali cha kuiona siku ya leo, tunao sababu ya kumwambia asante, na ndio maana bila kuangalia cheo uko nacho, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tukajinyenyekeshe, tukamwambie Mungu asante, maana tunaelewa ndio amefanya tuwe hivi tulivyo. Karibuni mtoto wa Mungu, tuanguke kifudifudi, tumwambie Mungu asante.
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bwana wewe aliingia rohoni mwangu, Bwana Yesu kaniambia, ewe mwanangu, usilie. Aliingia rohoni mwangu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema asante, maana kulala kuamuka ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Hatuna ujanja wowote tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka, ila ni kwa neema na rehema na fadhili zako. Na ndio maana uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaleta mioyo yetu, tunaomba tupeleleze. Tazama mawazo yetu na fikiria zetu, tazama matendo yetu na kuwajibika kwetu. Angalia kama tunastahili kusimama mbele zako Bwana Yesu, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Angalia mahali ambapo kuna upungufu, uangalie, utufinyange, utuoshe. Tunasogelea bomba ya utakaso, ni ile damu ambayo inatoka masaa 24 kwa 24. Mimi nasema nifanye utakavyo, mimi nasema unioshe, unifinyange. Msikilizaji wangu anasema muoshe, mufinyange, mutakase. Angalia Bwana Yesu, atutoke mbele zako bila kuoshwa, maana bila kuwekwa huru. Kwa damu yako tunawekwa huru, maana ni damu ambayo ni sadaka ya maovu, ni sadaka ya dhambi zetu. Osha mmoja baada ya mwingine, tufinyange, tufue kama mfuaji afuavyo nguo, anahakikisha nguo zake zinakuwa nyeupe, na mioyo yetu iko mikononi mwako. Tufanye utakavyo, tufinyange Bwana, tufinyange Bwana Yesu, tuoshe, tufue, nasi tukuwe salama, tuweze kustahili katika saa hii, katika muda huu, na tuweze kupata kibali maalumu cha kusimama mbele yako. Asante Bwana Yesu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru, na ukishatuweka huru basi tunahitaji kujazwa Roho wako, tuliweshe utakavyo. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu maombi yetu ya leo. Karibu Roho Mtakatifu ukatufundishe, mwalimu mwema, tuendelee kutufundisha. Karibu mwangaza, tuangazie, angazia elimu yetu, angazia fikiria zetu, angazia mawazo yetu. Karibu Roho Mtakatifu utuponye, tuponye roho na mwili, tuponye katika muda na saa hii. Karibu Roho wa Bwana, tujaze amani, tujaze furaha. Karibu mfariji, ukafariji wote ambao muda na saa hii anahitajika kufarijika. Roho Mtakatifu wewe ni mwaminifu. Karibu Roho Mtakatifu ukatawale, tawala maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu. Basi tujaze karama na vipaji, enda utuongoza utakavyo, tutumie utakavyo. Asante Roho wa Bwana uko mahali hapa, na ndiyo maana e Mungu, mimi nami niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea wala sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya neno lako na ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu.
Basi nijaze maarifa yako na hekima yako, na uongezeke, mimi nipungue. Nitumie kama chombo, maana niko mahali hapa sio kwa utukufu wangu, ila ni kwa utukufu wako. Nitumie kama utakavyo. Nena na mtoto wako wa kiume na kike, kama umekusudia kunena naye katika siku ya leo. Na kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, Ibilisi akasikie muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, maana kila mbinu angeweza utumia na ujanja angeweza utumia muda na muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, robosika, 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 amenyanganywa, amenyanganywa, amenyanganywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu akuko mahali hapa. Asante mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus Christ. Nasema asante, utukufu ni wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Kama ninavyoendelea kusema kwamba ninaendelea safari ya kuelekea nchini Afrika kwa ajili ya kuihubiri habari njema, kwa ajili ya kuihubiri habari njema. Ninawashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuniombea. Wengi walishingia katika mafungo kuomba na kufunga kwa ajili ya kuombea huduma. Ninao sababu ya kusema Mungu asante kwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu. Kuna ambao wananifahamu na kuna ambao hawanifahamu. Nawashukuru pia wale ambaye wanatunga mkono, maana wanatufadhili kwa ajili kuhakikisha kama huduma inaenda kwenda vizuri. Wale wote watakapoweza kutufadhili tunaendelea kuwashukuru. Ninaomba tena muwaombee, waombee wafadhili, maana bila wafadhili kama hizi huduma za kwenda nchi nyingine itakuwa vigumu. Lakini kwa ajili ya maombezi yako naamini kwamba wale wanaotufadhili wataongezeka na wataenda kuona mkono wa Bwana na wataendelea kubarikiwa, maana kwa sababu wanapoelewa wanachokifanya. Na ndio maana kila mara lakini nasema kaka na dada, kabla ya kunifadhili, naomba piga magoti, enda chini ya magotini mwa Bwana wetu Yesu Kristo, uanze umuombe, muulize, ni kweli mtumishi wa Mungu anastahili upate msaada wa kwa ajili ya kukamilisha huduma? Omba, maana yake, kwa sababu usije ukatoa hivyo hivyo, maana baadaye utanungunika na msaada wako utakuwa bure, hautafai, hautafai. Kabla ya kufanya, mimi ninasema kila mara, usiniunge mkono kabla hujaelewa kazi unayoifanya. Mwombe Mwenyezi Mungu, mshirikishe Roho wa Bwana, ni mwaminifu, atakuelezea, atakusukuma, atakuelekeza na kila ambacho utaweza kuniungisha mkono na kunisaidia, ili kwa ajili ya habari njema. Na naamini na msaada wako utakuwa wa bure, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Asante kwa wale basi unahitaji kuniunga mkono, mnaweza kuwasiliana ukiwa uko Amerika. Unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Asani kupitia namba hizi zifuatazo: kujumulisha 15 halafu 1 halafu 2 halafu 2 halafu 8 halafu 9 halafu 6 halafu 3 halafu 5 halafu 6. Unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu tena uko Australia, Jeremy Auguste, kujumlisha 61 halafu 4 halafu 6 halafu 9 halafu 1 halafu 5 halafu 2 halafu 7 halafu 1 halafu 1. Unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Lusieni ukiwa huko na Kanada kupitia namba hii kujumulisha 16 halafu 13 halafu 3 halafu 1 halafu 4 halafu 5 halafu 5 halafu 7 halafu 3. Au unaweza kuwasiliana moja kwa moja na mimi kupitia namba hii kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 halafu 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Unaweza kunipata moja kwa moja kwa njia ya message. Usipige simu tafadhali, kwa sababu huduma ni nyingi. Karibuni basi kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo ambao unaweza utuvutia na kutuonesha kwamba kujiwekea akiba ya mafuta wakati katika tungali tunaishi. Neno la Mungu inatoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 20, sura ya 26, nasoma sura ya 25, nasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema mfano wa wasichana 10. Wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliokuwa na taa zao wakienda kumlaki bwana harusi. Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala. Usiku wa manane kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumulaki. Hapo wale wasichana wote wakaamuka wakazitayarisha taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali mwendeni dukani mukajinunulie wenyewe. Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingiana pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui nyinyi. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno liko tayari kuweza kutuonya kujiwekea mafuta katika mataa yetu ya mioyo yetu, maana kuchunga imani yetu. Mafuta naweza kusema matendo yako mema unayoyatenda wakati ungali unaishi wakati ungali na muda wa kuweza kutenda mema. Maana naweza kusema mafuta ni maombi, mafuta ni sala, mafuta ni yale ambaye mema hukunatenda kwa kuonea huruma wengine, kwa kushauri wengine, kwa kuonya wengine, kwa kusaidia maskini, kwa kusaidia wayatima hao ambao wanahitaji msaada kwako, kwa kuunga mkono kanisa ingali safarini, kwa kuunga mkono watumishi wa Mungu wanaendelea kuisambaza habari njema na kuwasaidia watu kwenda ufunguka au kuendelea kumpenda Yesu Kristo zaidi na zaidi, au kuendelea kuwaelewesha watu wamwelewe vizuri huyu Kristo kama aliyekufa msalabani, aliyoteseka kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, kama anaishi, kama alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele, hajabadilika. Kuna ambao wanafikia wakati wakifikia kwamba Mungu alikuwa zamani, Mungu alikuwa anatenda ishara zamani, Na leo anatenda, nikwambie. Na leo anaponya, na leo anafungua, na leo anaenda utenda miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wa kike na wadada, tunasikia maana Biblia inaongelea juu ya wasichana 10, watano wenye busara na watano wengine wenye wapumbavu kabisa, maana wasioelewa, maana wanaofanya bila kufikiria. Na ndio maana tunaposikia kwamba wenye busara walichukua akiba ya mafuta, hawakupeleka matatu, maana walielewa kwamba ya matara atafikia wakati anahitaji mafuta. Wapumbavu wanaona ni kawaida tu, twende aya matatu tena kila kitu iko sawa. Wanaenda kufikiria kwamba wamekosea na wamechelewa. Leo unahubiriwa habari njema, maana uitekeleze na kupeleka ujumbe unaopewa katika matendo, lakini unaona ni kawaida. Maana unaoambiwa anapita kwenye sikio ya kushoto, anatokea kwenye sikio ya kulia, anapitia kwenye sikio ya kulia, anatokea kwenye kushoto. Unaona ni kawaida. Wengine wamechoka, hataki kusikiliza hata ujumbe, hawana muda, anasema sina muda. Lakini ukasahau kwamba Mungu ana muda wako mikononi mwake na amekuhesabia. Maana muda wako uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu umehesabiwa, na kuna mwisho wa muda wako. Maana muda wangu umehesabiwa, una mwisho. Kuna wakati anaposema muda wako umemalizika, njoo. Je, taa yangu itakuwa inawaka? Taa yangu itakuwa ingali na mafuta? Taa yake itakuwa ingali na mafuta? Kaka na dada, jiulize, naomba ukatafakari, umefikia wapi? Leo turumbete ikilia, leo bibi harusi akija, bwana harusi akija, niko tayari kuingia pamoja naye? Taa langu linawaka, matendo yangu yananiruhusu kuingia pamoja na Kristo. Ananikuta wapi? Anakuta taa imezimika, inaanza uzimika, hakuna tena. Ananikuta katika hali ya uzinzi, hali ya usharati, hali ya ulevi, hali ya majivuno ya kuona mambo ya dunia yote ni yangu, hali ya kumsaliti mume wangu, hali ya kumsaliti mke wangu, hali ya matusi, chukio. Ananikuta niko naiba, niko natukanana, niko na kula rushwa, napokea rushwa. Umepewa kodi zisimamie, lakini uache kula rushwa. Hawezi kufanya mambo kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, lazima ule rushwa. Unakula lakini utaulizwa, unakula lakini utaulizwa, maana unakula mauti. Kaka na dada, tukatafakari. Wambo umepata neema, bado ungali unaishi, bado ungali unapumua, lakini mwishoni tunasema kwamba kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Maana bwana harusi atakuja lini, au saa yangu itafika lini? Maana ninapotoka katika ulimwenguni huu sina muda tena wa kuweza kutenda mema, sina muda tena kuweza kujirekebisha usema ninataka nimrudilie mke wangu nimupende, nataka nimrudilie mume wangu nimupende, nimupende. Leo umefunga ndoa, lakini mke wako unamuona kwamba hafai tena, unamuona sio mzuri tena kama vile ulivyokuwa unamuona mara ya kwanza. Mume wako unamuona sio mzuri tena kama vile ulivyokuwa unampenda, unasema mume wangu nakupenda. Leo ndoa hazidumu, maana hatukubali yale mafuta tuliyokubali kuweka kwenye mataa tulipokuwa tumesimama ndani ya kanisa, tukiweka ahadi, tukishuhudia, maana akiwa mbele ya Mungu na mbele ya washuhudi, mbele ya Kristo, ukisema mume wangu nitaupenda katika mateso, katika muda wangu wote, katika furaha na wakati wa mateso. Lakini leo umegeuka, umemgeuka. Taa yako ningali inawaka, kaka na dada. Chunguza kama taa yako ingali inawaka. Leo umekumbwa na dunia, kuomba haiwezekane. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, lakini unasema hapana. Wengine huko nchini Amerika unasema sina muda tena, Bena unanisumbua, niache kufanya kazi nifukuzwe nyumbani. Siku sawa huku natumika, maana unaendea ukimbia katika dunia hii.
Na siku itakuja ghafla ambayo ukuwa unaitegemea, utaanguka ghafla na kazi hautaiweza tena, hautatumika kazi tena. Ingekuwa heri ungeweza kujirekebisha na kutenga muda wa Mungu. Rudisha muda wa Bwana umemwibia. Rudia kuomba. Ikiwa ulikuwa unafunga, rudia kufunga. Mwambie Yesu leo amuru, leo kaamuru. Ninaposema wale wanaamuru kuanza upya, uwe wa kwanza upiga magoti wa kusimama. Maana waamuru kuanza upya ungali na muda, kwa sababu bado utasema mimi silibatizwa, mimi si Mkristo, mimi simeokoka. Lakini utasema Bwana nifungulie. Atasema sijui natoka wapi, mlango umefungwa. Na ndio maana tusiwe wapumbavu, lakini tuwe kama wao wasichana watano wenye busara, ambao walikuwa na utii na unyenyekevu, ambaye walikubali kujichukulia taa zao na akiba ya mafuta, ili mafuta mataki anza kuzimika, waweze kuweka mafuta tena awake, arudie kuwaka vizuri. Na mimi na wewe tuendelee kujiwekea akiba ya mafuta kwa matendo yetu, katika kuomba, katika kusali, katika kutenda matendo mema, katika unyenyekevu na kushauriana. Basi tufanye yale ambayo tunaendelea kufundishwa na kuelekezwa, tukijua waliotufundisha. Maana hapa ninapoihubiri habari njema, sijihubiri tena, siyo mimi najihubiri, lakini namhubiri Kristo. Na kila mara ninasema mimi usiniamini, mimi sijihubiri, lakini namhubiri Bwana Yesu Kristo. Maana mimi nitakufa, nitakuwa na muda, Kristo atanipokea, kazi yangu ikimalizika, huduma ikimalizika, lakini neno hili ambayo naihubiri leo, ambayo nakuelekeza leo, itadumu milele, na hata watakapoisikiliza itawaponya, itawabadilisha, maana yake itadumu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana siogope kumshuhudia kama Kristo naishi. Ndugu zangu, tujiweke akiba, tuanze utenda mema, tusidanganywe na dunia hii. Dunia inapita. Usiseme wacha nikule raha. Kula raha baadaye utateseka. Mauti itakuja wakati ambao mambo naona ni shwari, ambao umevaa kama mfalme, ambao unaona kwamba kila kitu ni sawa, na ndipo zoruba itaingia, itaukumba. Utafanya nini? Utakimbilia nini? Maana utakuwa na muda tena. Utamwambia Mungu, ungeniongezea muda, ningesikiza ule ujumbe, ningetenda mema, ningewasaidia wanyonge, ningewasaidia watumishi wa Mungu, ningeunga mkono kwa ajili ipeleke Injili. Maana nilikuwa sijafahamu ni kazi gani wanaifanya. Nitaweza kuwasaidia maskini, hao watoto wa yatima, nitaunga kanisa ingali safarine, nitaiunga mkono. Haitawezekana, muda utakuwa umemalizika. Atakwambia ni kwa sababu umeona haya, muda wako umemalizika, umesikia, umehubiriwa, ulikuwa utake kusikiliza ujumbe, ulikuwa unaona wanakusumbua. Kwa hiyo huu hauna muda tena, huu ni muda wa hukumu. Maana kulingana na yale ambayo umeyatenda, kama umetenda mema, kama umetenda mabaya, utauona hapo hapo mwenyewe. Mwenye masikio akasikie, mwenye macho akatazame. Ujumbe huu basi tujiwekee mafuta katika mataa zetu, tujiwekee akiba ya mafuta katika maisha yetu, na tuwe mwanga na tuwe nuru, ili katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, na siku moja tufurahie pamoja na Mungu katika ufalme wa mbinguni. Amina. Wewe ambaye unaamuru kuanza upya, unaamuru basi piga magoti, piga magoti, au inawezekana au simama, ufunge macho yako muda na saa hii, urudilie maneno haya machache ninayokuongoza. Ni machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha hukumu, na uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Sema jina lako, Mimi kuanzia leo Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 nimeamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, karibuni Bwana Yesu ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana ambao umeamuru kubadilika, kutenga muda, kuomba, kurekebisha ndoa yako, kujirekebisha, kuacha wizi, kuacha uzinzi, usharati, kuanza utenda mema. Mungu akubariki sana. Mungu akupake mafuta. Mungu akuwekee muhuri. Sante Bwana Yesu. Basi ni muda na saa hii tunaenda kuomba, na ikiwa we ni mgonjwa, basi inua mkono wako na pumia. Ikiwa wewe utikisike, weka mkono wako kifuani, maana muweke mtoto wako au mume wako au ambaye unamuunguza. Lakini naamini Yesu yuko mahali hapa. Usishangae unapoona hali yake inabadilika. Usishangae unapoona leo ndio siku yako. Maana kumbuke yule mwanamke alitamani kugusa Yesu, yule ambaye alikuwa anatoka damu miaka 12, alijisemea moyoni, maana kwa imani nikigusa mtamana wake, maana nguo yake tu nitapona, shida langu itamalizika. Wewe unasema nini katika muda na saa hii? Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno hili, neno inayotukumbusha ila kujiwekea akiba ya mafuta, maana mafuta ili taa zetu ziendelee kuwaka usiku na mchana, ili Bwana harusi akija usiku wa manane atukute tungali tumesimama, atukute tungali tunaomba, atukute tungali tunatenda mema, tungali kwenye magoti. Basi nasema asante. Na muda na saa hii basi nikubalie nikulete mtoto wako wa kiume na kike ambaye ni mgonjwa, ambaye anaunguza mwingine, ambaye amejiwekea mkono, maana ulisema tuombeaniane. Na muda na saa nimesimama, basi napaza sauti kwa ajili ya watoto wako ambao ni wagonjwa. Kuna ambao wanagonjwa sugu, magonjwa ya sugu, wanasumbuliwa na visukari, wengine wanasumbuliwa na kansa, wengine na vivimbe ndani ya tumbo, wengine vidonda, wengine wamekumbwa na homa, wengine wamekuwa na magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mahini, kila aina ya magonjwa, magonjwa yanayotokana na ushirikina. Muda na saa hii nasema Bwana Yesu, tembea, nyosha mkono wako wenye nguvu, maana niko mahali hapa, niko ajili ya utukufu wako, maana sio bosakarabasakurobo kandrobo bokonderabasakatarabakandrobo ribokorobosaka. Gusa Bwana Yesu mmoja baada ya mwingine, gusa mama huyo, gusa baba huyo, gusa kijana huyo, gusa tumbo hiyo ya mama, gusa tumbo lake, gusa mbavu zake, gusa mikono yake, gusa kichwa chake ambaye amekumbwa na homa. Natangaza nuru, natangaza nuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Natangaza uzima. Haijalishi umemaliza muda mrefu, maana mateso ya magonjwa yamekutesa, umemaliza muda mrefu hospitalini. Nasema Yesu, hii ni siku yako. Nasema ni siku yako ya kuweza kumtoa mahali pale alipo mama huyo, baba huyo, mtoto huyo, kwa damu yako ya thamani, maana damu ya Yesu inanena uzima. Damu ya Yesu inanena uzima. Damu ya Yesu inaanza kudondoka. Jiweke wazi, enda kumwambia Bwana Yesu, maana kama vile ule mwanamke ambaye alijiambia moyoni, maana nikigusa nguo yake Yesu nitapona, magonjwa yangu yatoweka. Nalipogusa haijeshe kinatokwa damu miaka 12, ilikuwa shida yake imemalizika, na leo shida lake mabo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 saka ribokonde rabasaka ndiroboshika rabasaka rikorobosikandrobo ribakandira basaka tarabashikurobo bo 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 sika rara rikoto tata siko baba siko ndrobo. Katika jina la Yesu ninaona uzima, ninaona walio wanaofunguliwa. Ulikuwa usimame, ulikuwa uongee, leo unaanza kuongea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mtoto wake anakuwa salama kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambao wengi wamekuwa paralizi. Yesu ndiye kuwanyorosha.
Yesu enda kuwanyorosha. Wengi wamekuwa na shida ya magoti. Yesu enda kuwanyorosha. Yesu enda kuwanyorosha. Nyosha mikono yao, enda kuwanyosha Bwana Yesu. Sante Mfalme. Yesu naponya mishipa, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya paralizi. Yesu akinatengeneza, Yesu akinatengeneza. Ikiwa goti lako ikiwa na maumivu ndani ya mifupa, Yesu akinatengeneza. Mwambie, mwambie Yesu akinatengeneza muda na saa hii. Wewe ambao umeteseka magonjwa, maana miguu haitumike tena, mikono imekuwa paralizi, miguu imekuwa paralizi, mbavu zao zimekuwa paralizi. Yesu akinatengeneza muda na saa hii. Mwambie Yesu, naponyoroshe wengine, nami kaninyoroshe. Sante Bwana Yesu, sante Mfalme mwema. Basi tunawaweke wengine wote walio wajawazito. Yesu enda ugusa viumbe vilimo ndani yao, enda kuwawezesha Bwana Yesu, waliotuma mahitaji yao, wale wote Bwana, naomba gusa viumbe vilimo ndani yao, wale wote wanahitaji msaada, na wale wote walio hospitalini wanaongoja kujifungua, waweze kujifungua salama kwa jina lako Bwana Yesu. Kwa jina lako Bwana Yesu, rekebesha viumbe vimo ndani yao, wajifungue salama kwa jina la Yesu. Naomba kwa wale ambao kila mara wakiwa na mimba inaporomoka, wengine zinaporomoka kwa miezi, wengine inaporomoka wakati inakaribia kuzaliwa, wengine inaporomoka wakati wa miezi miwili au mawiki matatu, wengine mwezi mmoja, kila mara wapite muda huo. Ikiwa we ni mmoja wa hao, weka mikono yako juu ya tumbo lako, maana muda na saa hii Bwana Yesu naweka ukingo na achilia damu yako juu ya tumbo hiyo, maana kila roho ya kuporomoshwa, maana ya kuporomosha mimba huyo mama amelia muda mrefu, maana kila mara imeporomoka mara mbili mara tatu, lakini hii inatamka muda na saa hii, natamka uzima, maana kinachowekwa huru kinakuwa huru. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile roho ambayo ilikuna meza, iangamie na kuteketea, bokota bokota kwa jina la Yesu Kristo, kwa mfalme wa falme ambao ni Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru ife na kuteketea kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, wapamana wanahitaji amani, wasaidie wanahitaji wanaume wema, wasaidie wanahitaji wanawake wema, maana mwanamke anatoka kwako na mwanaume mwema anatoka kwako. Wajalie kazi wanahitaji kazi, wape amani wanahitaji amani, wawezeshe wanako katika vita, walio mahakamani, mahali popote, na wasaidie. Ende kuwajaza Roho wako unaoingia katika muda na saa hii katika mafungo na kwenda utekeleza ukuu wako. E Mwenyezi Mungu, wajalie baraka, wafungue ufahamu wao waweze kuelewa kwa upana mpendo wako Bwana Yesu. Sante Mungu, tukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Tumejifunia kwa damu yako ya thamani. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena, mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu, ende utafakari juu, tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Basi mahali ulipo, ende utafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe. Ninakutakia kila heri, nami ninakutakia tena kila heri. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali, lakini nataka nikwambie kwamba usisahau kwamba Mungu anakupenda. Usisahau kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda, ila na mimi pia ninakupenda. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu,
Tugi.